Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Tarehe 23 mwezi wa 8 tutakuwa na sensa ya kuhesabu watu. Kwa hiyo mjitokeze, na uzuri ninyi hapa mambo yameshaandaliwa. Huu ni mwezi wa 6, mmeshaambiwa mambo yatakuwa mazuri. Wataandaa kitoweo ili msichoke, baada ya mkihesabiwa mpate na chakula chenu pale pale. Hapo vipi? Mambo si mazuri jamani? Na mimi itabidi nikishahesabiwa kule nije huku nipate kitoweo hiyo siku.
Mimi kwa jina naitwa Matao Wilson Mawishi. Mimi ni Mhadzabe. Ili tumeshapata taarifa ya sensa. Sensa kwa kweli ya kuhesabiwa Tanzania, na sisi tuko tayari kuhesabiwa. Hivyo basi, ili kwa sababu ya kupoteza muda kwa ajili ya kusenswa, tunahitaji kwa kweli tutengenezewe kitoweo kama nyama, tupigiwe wanyama wa porini, hata zikiwa ni nyumbu mbili ili.
Jina naitwa Sara Filipo, mimi ni Mhadzabe. Siku hiyo nimemsikia mkuu wa mkoa anasema atatuletea nyama tuje kusherekea ili tusitoke, tuhesabiwe. Sisi tunasema hatutoki, tutasubiri mpaka tuhesabiwe.
Itajamua.
Wewe unajua Kiswahili hicho hicho cha kubahatisha.
Ongea Kiswahili.
Elaka elaka.
Ngoja tuongee na huyu basi kwanza. Eti.
Ya muhimu ni watuletee kama alivyotuambia mkuu wa mkoa nyama. Nyama ndio chakula kikuu. Watakuwa wametulenga vizuri kweli sisi Wahadzabe, maana ni chakula ambao tunakutumia huku kwa sababu ni ndio tumekulia nyama.
Tuletee nyama, amchele, amalagibi, kwa sababu yote tunakula hiyo chakula yote. Tumekosa kabisa chakula chetu cha nyama yetu cha porini hamna. Makabila wamevamia pori. Sasa sisi tumeshindwa namna ya kula nyama. Tunaomba tu mkuu wa mkoa atuletee nyama kama alivyotuahidi.
Sisi gala. Wale wa gala ndio wanaweza wakasubiri sensa, hata kama inakuja tayari anayo gala, kama ni ng'ombe anayo, kama ni viazi anayo, yani kila kitu ameandaa. Sasa sisi hatuna hayo maandalizi. Sisi yani inapatikana kwa leo, tunagawana gawana inaisha. Ina maana wewe ukitusubirisha sisi tukae pale, watoto wetu sasa utawaua na njaa, kwa sababu lazima niamke asubuhi nimtafutie mtoto wangu chakula, naona ashibe. Kwanza tunagawanyika. Mimi naweza nikaondoka nikaenda kuwinda, mke wangu wakati mimi naenda kuwinda, yeye anaendelea kuchimba mizizi na kukusanya matunda kama mabuyu. Nikikosa mimi kule porini, nikija namkuta mama ameshaandaa. Sasa kwenye habari ya sensa, sasa wote mmeshatuzuia, mimi na mke wangu. Nani atakayewatafutia watoto chakula sasa? Ina maana sasa tayari hapo ni njaa, ni njaa.
Kwa mnachoomba?
Kwa hiyo tunachoomba iandaliwe chakula kama nyama ikiwepo, wakati sisi tunasenswa tusiwaze tena kuamka tena kutafuta chakula, tule ili siku hiyo itoke moja kwa moja kwamba hii siku tumeiandaa kwa ajili ya kuhesabiwa na kula tunakula.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilichoniambia ni kwamba niwasilishe bajeti ambayo itahitajika kwamba siku ile ya zoezi waweze kuja wapatiwe mahitaji yale ambao huwa wanakwenda kuyatafuta muda ambao watahitajika na wataalamu. Kwa hiyo wamekubali kwamba watatuletea ile bajeti niliyowasilisha ambayo inahusisha nyama, chakula kwa maana hiyo. Kwa hiyo watakuja hapa siku hiyo, chakula kitapatikana na zoezi la sensa litafanyika.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.